Amepanga kukuinua, unapewa njia zote, ndio unashangaa kila ambapo mema unapotabiriwa ndipo mabaya yanapoongezeka. Na hata shetani yuko hivyo. Watu wengi mnaoenda kwa waganga, unaambiwa nyota yako haipo na matunda, na unaona dalili kweli nyota hazipo, unashangaa ndo hali inazidi kuwa ngumu vile ambavyo hujawahi kuona. Ishu sio kutabiriwa tu, ishu sio kusikia kwa mtu wa Mungu tu. Unaposikia wewe unatakiwa uweke ulinzi ili adui akose njia ya kuingia kwenye biashara yako au kuingia kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Angalia huyu Yesu, hebu sema amen, hebu sema amen. Tumwangalie huyu Yesu. Yesu tunaanza kumwona watu ni wanafunzi wake wanawaza, wanafunzi wamekaa. Shetani akasema hawa watu si wanajaribu kumuua, hawa watu wanajaribu kumuua, mimi nimuingie. Mmoja wao ya wanafunzi wa Yesu, shetani akaingia, mtu akapagawa. Yuda huyo anapagawa, anasogea kwa mtu na anatoa ishara, anamwambia mimi ni njia ambayo nitakayoitumia, nitaenda nitamkisi mbele za watu, yani nitampa busu. Hebu sema amen. Chunga sana, sio kila rafiki unayemuona hata kama akiwa ni mwema. Mimi nimejifunza, hata kama ukiwa katika nyumba ya Bwana usiwaamini watu katika 100%. Ukiwaamini watu katika 100% you are wrong. Maisha yako yatazibwa mahali. Tunayemwamini ni Mungu peke yake, hata kama anakuajiri, hata kama ni bosi wako, hata kama awe nani, usiweke imani ya 100% machoni pa mtu. Adui anaweza kuitumia hiyo njia. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa adui yoyote anayejaribu kutumia watu ili kunipeleka katika njia isiyofaa. Hebu sema katika njia isiyofaa. Angalia, Biblia inasema katika mstari wa 4 inasema akaondoka akasema na makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana kwa kumpa fedha. Yuda huyo akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwa na mkutano. Tunaanza kuona, angalia mwisho wa siku, tunaanza kuona jamani, Yuda ameingiliwa na nani? Na shetani. Shetani sio pepo, shetani ni mzima mzima, ameingia ndani ya mtu anaitwa Yuda, anazama ndani ya mtu, alafu anamwambia sasa, chukua vipande 30. Tunaanza kuona kuna madhara ya kutumiwa na shetani ukiwa hata kama unajua au haujui. Baada ya muda Yuda akafanya tukio, akatengeneza njia ambayo wenzake walikuwa wanamwona bwana Yuda ni mtu ambaye labda ana upendo sana, ndio maana amekuja labda amemuhagi kiongozi wetu wa kiroho, labda amemuhagi mtu fulani, ni mwenzetu huyu. Kwa hiyo machoni pa wenzake na Yuda waliamini Yuda ni mtu mzuri, lakini kumbe Yuda ndani yake ameshapagawa. Tungekuwa na kipimo cha kuangalia watu waliopagawa, marafiki zako wote ungewafukuza. Sijui unaelewa. Tungeangalia, tungekuwa na kipimo cha kiroho, unakaa unampima kwanza, ehe, wewe hajapagawa, wewe nimepagawa, wewe sijapagawa, wewe tunaanza kuona ameingiliwa. Ngoja nikwambie jambo moja. Ukiingiliwa na kiumbe kinachoitwa shetani, mwisho wa siku hata kama kikileta manufaa, mwisho wa siku kitakuja kuleta madhara. Kuna ile misemo ya kusema hivi, shetani alinitumia. Wengi tuko hivyo. Shetani alinipitia mitaani. Bwana, ile dhambi niliitenda kwa sababu shetani alinipitia. Shetani akijaribu kukupitia kwa namna yoyote ile, tambua kuna mahali atakuacha. Angalia huyu Yuda ametumika kutengeneza njia ili Yesu aharibikiwe. Na mwisho wa siku angalia ile shetani, Biblia haitueleze alimtoka muda gani, lakini mwisho wa siku akaja kukumbuka, akasema hapana, moyo wake ukauma, akachukua vile vipande 30, akasema hivi vipande 30 inabidi nivirudishe kwa sababu nilichokitenda sio chema. Lakini mwisho wa siku tunaangalia baada ya pepo kumtoka akili ya huyu mtu, basi unashangaa anaamua kujitundika na kujinyonga. Anajinyongea nini Yuda? Kwa sababu aidha alitumiwa. Ndio maana nilikwambia kila jaribu linapojaribu kuja huwa linahitaji mlango. Hebu sema mlango. Mlango wa nini? Mlango wa dharura yani. Kwa sababu inapotokea mtu umekaa kwenye tatizo moja kwa muda mrefu, huwa inaleta shida. Aidha inaweza kusababisha mtu kufa kiroho. Tunaanza kumuona huyu Yuda akaamua, bwana, ina maana alikosa usaidizi, ametumiwa. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao Kuna watu moyoni mwao wamebeba nia za kuzimu. Nia za kuzimu aidha kukupeleka mautini. Mautini yani ni njia unaiona iko sawa. Ndio maana Biblia inasema iko njia inayoonekana machoni pa mtu kuwa ni njema, lakini kumbe machoni pa Bwana inaelekea wapi jamani? Mautini. Na kawaida ya roho inayoitwa roho ya mauti, roho ya mauti iko hivi: inapojaribu kumvaa mtu wa aina yoyote, haiwezi ikaingia na kujitambulisha kusema kwamba mimi ni roho ya mauti. Kuna vitu ambavyo roho ya mauti ili kuvaa, utakuja kuona baadhi ya ishara. Hebu sema amen.
Amen.
Hebu fungua pamoja na mimi kitabu kimoja, kitabu cha Ayubu sura ya 28. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Ayubu sura ya 28 na mstari wa 22. Biblia inasema hivi: uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake masikioni mwetu, masikioni yetu. Naomba nirudie, inasema uharibifu. Hebu sema uharibifu na mauti.
Na mauti.
Inasema ni vitu vingapi hivi jamani? Viwili. Ila inasema tumesikia. Tumesikia nini? Habari. Ndipo ambapo tunaporudi kwenye kile kitabu cha Luka